Enjoy the sweetest part as much as possible. Na maybe I can explain something small. Kama yetu hapa to dynamics. Tukiambia rwimbo ru, turanjia just the normal sauti. Tutikaine na vinya muno, just moderately loud. No twakinya roho. Roho wa Ngai ndunegenagirwo. Na kwa sababu ananena hapo, unanena kwa sauti.
Anena waziwazi nyakati.
Just hapo kunena. Alafu watu wengine kawaida wakinya
Na kufuata.
Ya kwanza,
Watu wengine watajitenga kusikiliza roho zidanganyazo na kufuata.
Na ya kwanza iwe silent.
Na kufuata, na kufuata, na kufuata, na kufuata mafundisho ya shetani.
Shetani hataji.
Ya shetani watajitenga wengine wao.
Wengine wao, eh? Wengine wao utaji ndukawe na vinya.
Wengine wao watu wabaya.
Wabaya wapaza sauti wasikike.
Wengine wao watu wabaya, waongo na wanafiki. Wachunge sana.
Nao besi na tena mko tayari, mo tayari. Mtu angerini tayari. Basi. No ndiko na bena bino muno. No tuwekera dynamics later. Yes. Maybe sauti ile ndio no nginya tume approach. The way it is. Ana soprano kana kare iguru muno. Reach it. Sing.
Timotheo, Timotheo, kijana mpole. Timotheo alikuwa imara kwa imani. Ndipo Mtume Paulo akamwambia, akasema, Roho wa Mungu anena waziwazi nyakati za mwisho, watu wengine watajitenga na imani ya kweli.
Moja.
Kusikiliza.
Watajitenga, watu wengine watajitenga imani ya kweli.
Sawa. Na ni very tricky, no nginya mũgamenyera. Re?
Timotheo, Timotheo, kijana mpole. Timotheo alikuwa imara kwa
Aya. Nĩcikandĩrĩra tũtũmĩre keyboard. Tondũ tũtikamĩtũmĩra. Ũguo tũtũmĩre switch.